Kabla sijamposti mpenzi wangu jamani, napenda kuuliza, kuna mtu yeyote ana doubt? Kuna mtu yeyote ana date na mimi kwa siri na mimi sina taarifa? I don't want you to cry. I don't want you to cry because the love will be the hotter, the hottest. Hey.
Mi ninachoogopa ni kupoteza appetite ya kufanya kazi tu na appetite ya kula basi. Hizo habari za kusema sijui katoto ka mtu niogope katapotea, sijui kata nitakapoteza, sijui kamfanye. Kama kanaenda kaende tu. Kaende, kae tena kaende kwa amani ya Bwana. Kabisa. Nenda kwa amani ya Bwana. Basi tunachohofia kupoteza appetite ya kula basi na appetite ya kufanya kazi. Hivyo ndo vitu vya msingi. Kwa sababu hata hivyo mbona mi silagi nani, silagi mahusiano. Mi nakula chakula OG kabisa. I don't eat relationship. If you go, go. Yaani muda wote mi simu yangu nipo nayo mkononi. Nipo nayo mkononi. Kwa hiyo usije ukananilia ukawa unanipigia simu ukaona sipokei, au unanitumia message unaona sijibu, au nimekublutiki ukaanza kuhisi oh, unajua huyu anadharau, ana kiburi. Ni kweli nina kiburi, nina dharau. Yaani najiona sana, sijui kwa nini. Maombi yenu jamani, natamani kubadilika. Bambi. Of course mi najivunia chenye niko nacho. I look very good with that nice head, forehead. Sio rahisi kuwa na kipara, sio rahisi kwa kweli. Sio kitu rahisi, sio kila mtu tu ana kipara huko duniani. Kama wewe unaona rahisi, na wewe uwe na kipara. Hivi vitu tumebahatika wachache tu, it's natural, natural thing. Kwa hiyo ni kitu na adimu sana, you can see. Is that easy? Unaweza ukanyoa wewe nywele zako ziwe hivi? Huwezi. Hiki kitu ni mpaka Mungu mwenyewe tu akukadirie. Na Mungu hawapi vipara watu tu wote. Anaangalia, ana akili, ana uwezo wa kumanage hela basi. Kwa hiyo hiki kitu ninacho mimi, only me I have. And I'm enjoying, still the head is good. Nge, nunge, I'm kenning me like I'm having a head like papai, even though I don't eat papayas. God is good. So, kesho nafikiri ndo siku sasa ninayovalishwa pete. Link on my hand. Sijui sasa nyi mnaonaje? Au nisogeze mbele kidogo? Nisogeze mbele kidogo nisije nikawa nimewashitusha ghafla. Sitaki watu wafe kwa pressure. I know others will die. Oh, me. Haki ya kweli. I can imagine the feeling tomorrow. Haki ya kweli. Unaona, Kenya always hawaniangushangi. Kenya always they love me. They are always there for me kwa kweli. The love from Kenya is wow, splendidly wow kwa kweli. Yaani najua leo hii hata nikiamua niwe kahaba changu doa. Always Kenya watasimama behind me, watakuwa pamoja na mimi, they will support me. But all Tanzanian, mkaidi afaidi mpaka siku ya Idi. Watanzania watafaidika leo tu siku ya Idi hii basi. Kwa kweli. But always Kenya they do loving me. Na mwezi Juni nitakuwa na likizo ndefu sana. Kwa hiyo Juni nitakuwa kaunti ya Machakos. After hapo nitakuwa kaunti ya Kitui na kina Joel Muthoka. So keep waiting me there at nani? At Mombasa. Tokea ameacha kuongea na wewe. Umekufa? Umekufa? You have died. You died or you are still alive? Hata kama nina watoto sita, hiyo inakuhusu nini? Inakuhusu nini? Hata kama mnawafahamu, sijui wengine siwatambulishaji, inakuhusu nini? Sijapenda kabisa. Kuwa na watoto sita ni dhambi. Ni dhambi hapa duniani. Mi sina kazi nyingine, sina kazi nyingine. Nimekuja hapa duniani kuzaa tu basi, sina shughuli nyingine. Kuwa na watoto sita kitu gani? Kitu gani? Eti ho, sijui mbona wengine watambulishaji wana tatizo gani? Mi ndo najua yupi nimtambulishe, yupi nisimtambulishe. Kuwa na watoto sita, hizo ni mishe zangu mimi. Mi ndo naelewa nini kimenileta, kusudi lililonileta hapa duniani, ndo naelewa kusudi lipi. Ni lazima nikae kwenye kusudi. Sijapenda kabisa mi kusema kisa uzazi. Kuzaa kitu gani? Na wewe basi zao wawili wako au mmoja. Kwa hiyo inaonekana siku hizi kuwa na kipara imekuwa kama ulemavu hivi.
Naonekana kama anawekwa kwenye group la special group. Full matusi jamani. Muogopeni Mungu guys. Mtu anakuita headquarter, sijui headmaster, head boy, sijui kichwa cha habari ndo hiki jamani. Guy. Ina maana kuna sehemu nilirequest. Mbona mi na enjoy tu, mnateseka nini? That ka something, that ka portion is very wonderful. Na ndo vitu vyangu hivyo. Lakini matusi hayo. Kingine kichwa cha never mind. Ninamtukuza Bwana kwa kuwa nimeumbwa vizuri, nimeumbwa kwa namna ya ajabu. I'm very beautiful more than you. Lazima uwe na kitu cha tofauti. Na mimi kitu changu cha tofauti ndo hiki. We cha tofauti chako nini? Kudadadeki.
Nakwambia ndugu yangu, ndo tunatoka kwenye harusi huko. Nakwambia wacha bibi harusi aangue kilio, bibi harusi analia, analia, watu wakajua labda yuko emotional. Nakwambia kumbe kale kabibi harusi kahuni, kale kabibi harusi kachangudoa, sijawahi kukaona. Kalaya kale kabibi harusi kalikuwa kanalia pale, nakwambia kumbe kalishawahi kutembea na baba yake na bwana harusi, alafu kanajifanya ngenge ngenge ngenge. Jamani, nikaona siwezi kunyamaza, lazima niwaambie shosti zangu. Mimi umbea siwezi kuacha, labda umbea uanze kuuzwa. Ukianza kuuzwa hapo ndo, ila hivi hivi umbea siwezi kuacha. Na kesho nitawaambia hiyo ndoa haidumu, haidumu, lazima wataachana tu. Hata hili wiki sijui kama litaisha.
Yaani nakwambia tumbo linaniuma hapa ndugu zanguni, hata sijui nimeze dawa gani. Hivi nimemeza P2, lakini naona hata haisaidii chochote. Hata sijui nimeze dawa gani.
Wakati mamangu anajifungua mimi sikuwepo, nilikuwa naomba irudiwe ajifungue upya. Haki ya nani hivi kudadadadeki.
Hata kudeti na watu zaidi ya 4 5, alafu wote hawafahamu kuwa una date nao. Nacho ni kipaji, nayo ni sanaa. Serikali tunaomba ingeingilia kati. Ingeingilia kati kujua watu wenye vipaji kama hivyo wanaendelezwaje, kwa sababu hayo hayawi mahusiano, hiyo inakuwa ni sanaa tu kama sanaa nyingine.
Kama akinipenda vizuri, kumpa mtu 500,000 600,000 ubaya nini? Nampa tu, hakuna tatizo. Tena akinipenda vizuri zaidi, namposti tu. Tena hakuna haja ya kuwa block watu, simblock mtu yeyote, namposti tu. Ukitaka kufa kufa. Ala kudadadadeki.
Yaani wewe tu mkweli jamani. Yaani mimi mwenzenu huyu mtu ninaye date naye hana sura. Sura ndo hana kwa kweli, hayuko romantiki. Siwezi kusema nikae naanza kumpamba mtu sifa ambazo hastahili. Hata upendo ninaompa hastahili kwa kweli. Hayuko romantic, sio special kwa ajili yangu kabisa. Napoteza tu muda ninapotafuta mtu mwingine. Basi. Msije mkahisi na enjoy, hamna. Yaani nawaza hata mtu aliyekuwa ana date naye, huyo mtu aliyeniachia huu mzigo sijui alikuwa anaishije. Yaani sijui alikuwa anaishije, ndio maana alikonda. Nakuja.
Si bora hata nilikuwa sijampost. Nimeshaachika tena.
Niokoe Baba, niokoe Baba.
Lazima ni wa surprise. Siku ya harusi yangu acha kabisa. Ibada tutafanyia kanisa la Katoliki Arusha huko Kigango cha Mtakatifu Rosetta. Ukumbi Mlimani City. Chakula tutaenda kula nani kwenye hoteli moja iko Mbeya huko. Kwa kweli. Honeymoon tunaenda kufanyia Dubai. Mtazulula siku hiyo, haki ya kweli. You will enjoy. Chakula tutakula kwenye hoteli moja hivi ya Glauzen Chicken iko huko Morogoro. Tukishakula chakula tutaelekea kwenye kufanya photoshoot. Photoshoot tutafanyia nani hii Bamba Bay.
Mkoani Songea huko. Mtazulula. Hey, mtazulula hadi basi kabisa. Lakini picha na marafiki zangu tutaenda kupigia pwani ya Galilaya. Kwa hiyo kutakuwa na kuzulula hiyo siku mpaka mjute. Hivi kuwa single ni mwisho miaka mingapi jamani? Nisije nikawa naenda tu kumbe napitiliza. Niko kwenye wekundu, uledi. Hey, haki ya kweli. Hizo nguo boxer zangu hizo weka huko. Hiyo nyeusi iweke kwenye nani huko, bado mbichi samani. Just imagine me, mimi huyo niwe ndo napewa taarifa za msingi, napewa habari ya muhimu, afu eti nisiingizie utani au nisicheke. Labda sio mimi, haki ya kweli. Nipewe taarifa hata ya msiba tu, afu nisiingizie utani. We maskini amekufa live kabisa au recorded? Au utasikia ha, we maskini ya Mungu, we amekufa serious kabisa au anatania? We
Yani ndugu zangu, ninawasihi sana, hata kama maisha ni magumu kiasi gani, yani ninawasihi msije mkasahau kufanya mapenzi. Yani msije mkasahau kabisa kufanya mapenzi na kuwatembelea wajane na yatima na kufanya mambo yote mema, yani kabisa, maana huko ndo tunakopata familia bora, huko ndo tunakopata nchi yenye nguvu zaidi.
My dear, kama nakuja sehemu ya status au unakuja kwenye profile yangu kwa ajili ya kuangalia my private life ikoje au kujua hali yangu ya maisha ikoje, my darling, you are in a long place. Huwezi kuyakuta maisha yangu halisi kwenye status. Si wengine ndo kwanza hatupo single wala hatupo kwenye mahusiano, basi tu tuko zetu Dodoma huko. Nakwambia kuna besti yangu huko kaiba mahindi ya watu. Acha watu wamshambulie sekunde moja tu, amekuwa utafikiri anatoka kusomba nyama buchani hivi. We! Watu wanamwambia taja wenzako, taja wenzako, anaanza kunikazia macho mimi. We! Nimemlamba makofi ya uso yake ya kweli, maana namfahamu ana tabia za uongo sana we. Sasa huyo bai wako mwenyewe utamsamee makosa yake hadi lini jamani? Maana naona anazidi kukutia maovuni tu. Msamani Calvary. Hata si wenzio tunakuhitaji, tunakutaka. Ehe. Kwa kipindi hiki yani ukiona unaalikwa kwenye harusi ya mtu hivi ujitahidi uhudhurie. Maana harusi zimekuwa nyingi, unaweza ukaenda huko ukashangaa bwana wako, mme wako au mke wako ni bibi harusi au bwana harusi. Haki ya kweli. Muhudhuriaji.
Yaani kunikuta siku niko serious, yani like serious kabisa, niko serious hivi. Nani? Mimi? Labda siku nikiwa nimekufa. Siku nikiwa nimekufa ndo ukija pale utanikuta niko serious mwenyewe, ila hivi nikiwa hai hivi, I'm still alive. I can't, kwa kweli, I can't be serious. I can't kwa